Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ni siku nyingine tena kwa Mbeya City. Sisi kama wachezaji kwa niaba yao niko hapa kuwakilisha. Maandalizi yalikuwa ni mazuri, although maandalizi yamefanyika kwa siku chache ukizingatia tulikuwa na mchezo dhidi ya Simba siku mbili zilizopita. Kwa tumejaribu kucorrect yale tuliyokosea katika mchezo wa Simba na kujaribu kuboresha yale mazuri tuliyoyafanya ili kuelekea kuikabili Mbeya City. Mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mwepesi ukizingatia position waliopo wapinzani wetu. Na imani na najua wanafanya kila namna ili kutoka kule walipo wasogee kwenye nafasi nzuri. Hali kadhalika sisi pia tunahitaji kujiimarisha zaidi kwenye nafasi ambayo tuliopo, ukizingatia msimamo jinsi ulivyo, hatujaachana sana, ni pointi chache chache tu. Ina maana ukipoteza mwenzako akishinda anakushusha. Kwa mchezo utakuwa ushindani, utakuwa ni mgumu, na tumejipanga kuwakabili na kuhakikisha tunabakiza pointi tatu nyumbani. Tunajua mchezo pia utakuwa mgumu ukizingatia raundi ya kwanza sisi na wao mchezo ulikuwa ni mgumu na uliisha kwa sare ya mabao 2-2, kwa haitakuwa ni mechi nyepesi. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mchezo wa kesho ni muhimu sana. Kwa msimamo ulivyokaa hatujaachana sana. Kwa sisi kama wachezaji ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunazidi kucollect points kwa games zilizobaki, na ukizingatia ni round ya mwisho na ni mechi zina, na ligi inaelekea ukingoni, ukizingatia zimebaki mechi 9, kwa unapopoteza mchezo na maana ndivyo michezo inazidi kupungua. So ukipoteza hapa ukisema next one, next one tena unaweza ikaja ikawa haina matokeo mazuri, so ukajikuta unamaliza msimu vibaya. Kwa hiyo tulianza vizuri, tunahitaji kumaliza pia msimu vizuri kwa kuhakikisha kwamba tuna collect point katika kila mchezo uliobakia mbele yetu. Kwa mashabiki wa JKT, wazalendo, tunaomba kesho wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kuisupport timu yao. Tunaamini kwamba sisi bila wao pia hatuwezi, tunawahitaji sana. Support yao ni muhimu kwetu, kwa tunaomba wajitokeze kwa wingi.